Video hii ilipostiwa na Wema Sepetu, ni moment ambayo alikuwa akitoka zake Korea. Tunafahamu waigizaji walipelekwa Korea kwenda kuexperience kidogo na kuweza kushirikiana na waigizaji wengine na kujifunza mambo mengi zaidi kuhusiana na sanaa kwenye nchi ya Korea. Sasa hii ni video ambayo Wema Sepetu anaonekana alikuwa zake airport, anafika kwenye airport ya Tanzania, na cha kushangaza ni kwamba yule mbwa wake Manunu alikuwa ameenda kumpokea. Yani kuna mtu alikuwa na huyu Manunu, so alimpeleka airport kwa ajili ya kwenda kumpokea Wema Sepetu. Sasa hii reaction ya huyu mbwa kwa Wema Sepetu, the way amemkimbilia na amemhug, imewagusa watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii na kusema kwamba da, huyu mnyama anavyolelewa ni kama mtoto vile. Sasa nitakusomea baadhi ya comment hapa uone the way watu walikuwa wanashangazwa na huyu mbwa jinsi alivyomzoea sana Wema Sepetu, unaweza ukasema ni binadamu. Sasa watu wameandika hizi comment hapa baada ya Wema Sepetu kuandika hii caption, "I missed my baby girl," akamtagi Vanilla Manunu, "feel good to be back home." Sasa namuona mtu wa kwanza hapa amesema wanyama wana mapenzi ya dhati kuliko hata wakina Ramadhani. Anamaanisha kwamba mnyama akikupenda anakupenda kutoka moyoni kuliko hata binadamu mwenzio. Mwingine hapa akaja kusema nimejikuta machozi yakinilengalenga ise. Wema natamani siku moja akitoka safari apokelewe namna hiyo na mtoto wake jamani. Mungu wa mbinguni akaguse tumbo lako kipenzi, uitwe mama na wewe, I heart you. Yani anamaanisha kwamba anatamani siku moja Wema Sepetu apate mtoto na mtoto wake ampokee kama hivi mbwa alivyoenda kumpokea Wema Sepetu kwa furaha hivi. So anamwombea Mungu aweze kumbariki mtoto siku moja Wema Sepetu. Kuna huyo hapa mwingine alikuwa na mawazo tofauti kidogo, alisema vitu vingine kama hivi labda pia vinakuzuia Wema usifocus kwenye kusaka mtoto, hivyo huwezi kuchukua mtoto au mtoto as human being for you, angalau kulipa joto la mtoto kuliko la mbwa. I mean, angalau kujipa joto la mtoto kuliko la mbwa, ndo alitaka kumaanisha hivyo. Akamalizia so sad, yani kwa nini Wema Sepetu asingetafuta hata mtoto ambaye watoto wapo wengi, najua mnafahamu hilo, kwenye vituo labda vya watoto yatima, akamchukua mtoto akaishi naye na akampenda kama alivyokuwa anampenda huyu mbwa, ili aweze anasema ajizoeshe, ajipe joto la mtoto, maybe anaweza akapata baraka pia naye akapata mtoto. So haya ni mawazo ya huyu mshikaji, utaniambia kwenye comment section wewe una mawazo gani kuhusiana na hii video. Lakini mtu mwingine huyu hapa anasema kama haufugi mbwa hauwezi kuelewa hako ka feeling I say, mbwa wako na upendo sana. Mwingine akasema bora hata mbwa anayekupenda kwa dhati kuliko binadamu wanafiki wenye upendo feki. So haya ni mawazo ya watu wengi ambao wamedondosha komenti zao hapa. Ningependa pia kuona komenti yako baada ya kutazama hii video Wema Sepetu akipokelewa na mbwa wake yule Manunu, na ilikuwa ni furaha kwake. Kama unavyomuona hapo amekabeba pia amekanyanyua, anafurahi, anachekelea. So niambie wewe kwenye comment section pia una mawazo gani kuhusiana na hii video. Ni kweli Wema Sepetu atafute hata mtoto ambaye ni yatima maybe aweze kuishi naye, ama unaona ni sawa tu kuendelea kuishi na wanyama? Kwa sababu wengi hapa naona wana support na kusema ni bora kuwa na mnyama kuliko binadamu ambao wana roho mbaya. So niambie kwenye comment section una mawazo gani. Thank you for your time. Thank you for watching.
Hapana, wanabeba. Kuna watu very close, right?
Taangalie. Sawa.